Guys, leo ni mazishi ya Maribel ambaye alikuwa anajulikana kama Imac. Imac ndiyo jina yake, but alikuwa anajulikana kama Maribel ambaye atapumzishwa leo. Si kupumzishwa because it is cremation, because anaenda kuchomwa, si kuzikwa. That is the whole difference, huh? Because it is what it is. Huh? Kila mtu anakuanga na their own decision, kila family inakuanga na their own decision, but ningetaka msikie the proper message ambayo sistake anaitwa Hafsa Wangui aliweza kupatiana the message yesterday. So wadau, this is the program for today.
Everybody, Hafsa here. I want to give you the details about IMAC's burial, Maribel's burial. So on Wednesday is when the burial is going to take place. There's a body viewing up to 8:30 a.m. in the morning, up to 8:30 a.m. in the morning, and then after that we are going to come with the body to the venue. So venue itakuwa Kiando. Ukifika Kiando uge wonio njĩra yake Waithanje. So njia yake Waithanje uulize kwa Irungu ama kwa Kalea. So but tutakuwa tumemwaga chalk for directions, and then the inaitwa nini? Mass. The mass is going to be held up to 12 noon, and then we're going to have a break for lunch, and then after that tutaenda Kindu Crematorium where we are going to complete the day. So inshallah, I hope to see you there. We are going to communicate for more details. Kama kuna kitu kingine mnataka kujua, ulizeni hapo kwa comment section. Thank you. So
Wadau, ameuliza watu waulize maswali mingi na naona watu wengi wamechanganyikiwa, watu wakisema venye Maribel, kuna venye Maribel alikuwa naongea. Maribel alikuanga Muislamu but akafanya ile mnaitanga kufanya nini? Ile kutoka kurevert. Is it called reverting? Akafanya ile kitu, but before that ningetaka kuambia kama kuna more updates venye jioni kulikuwa. Candle lighting iliweza kufanyika jana, watu wangu. These are the original videos. Unaona watu wakiwasha mishumaa for Maribel and it is so sad that tumeweza kupoteza Maribel because of bipolar. Bipolar is a mental condition ambayo mtu huanga anaenda anaachilia hivi kidogo. So it is what it is. There is no way it could be avoided. Mungu tu apatie hii familia nguvu. Niseme tu inshallah, inshallah. And for those who will be attending the burial, go and send our regards, go and wacha alazwe mahali because she was a content creator also. Hiyo ni kitu tunafaa tukumbuke. And kutakuwa na a lot of people wenye watakuwa live, especially TikTokers. So watu wangu, let me find another video to explain something here. Let me see if I can see a video.
Wednesday, and she's going to be cremated according to her family. So Maribel Irungu IMac is going to be buried on Wednesday, and she's going to be cremated according to her family. And I saw a dimwit on Facebook say, Ati, you can't just take your own life because you have bipolar. Do you know how many people are in the hospital beds who are wishing they could just have a life like yours? Trust you me, nobody wants to live a life with bipolar. Nobody wants to live a life with bipolar. You are actually a living ghost, especially if you don't have a support system and you can't afford medication. You are
My sister, wacha kwanza nikusaidie hapo because naona kuna kitu hutaki kuexplain. Bipolar is a condition that huanga unaenda unajisahau, unajisahau, unaanza kuwa acting like an animal, wacha niseme hivyo. Unaanza kushout, kupiga nduru, unaweza hata jifanyia ile kitu. Nikisema ile kitu unaweza chukua alafu ufanye nini? Yani inakuanga na hizo ni mental issue. Yani hukwangi in the real thing, huko in the right mindset kufikiria what is happening all around. You know, it's so sad That watu wanajifanya ni kama hawaelewi hizi vitu. Na mi huanga nachoka saa zingine kuona mtu, hey, this is Maribel
Of wedlock with a man she didn't want.
aki-explain something.
So that's why the hatred from my mother, because people usually ask me, can your own mother hate you? Yeah, your own mother can hate you. Can hate you. Haya, sasa nikapelekwa ward 9. Wakanidunga, like they injected me Clopixol. I
Nataka kukuonyesha another video of Maribel, the same Maribel in a different situation.
Adabu wewe. Wewe Gana Mombasa, kwenda ukalambwe haga shetani gomeno. Muweza ituoyo. Fundeno. Soso wa joka. Unafikiria ni nani? Mimi ni kamanda. Kamanda ameongea. Kamanda wa the army ameongea, hata una adabu wewe Gana Mombasa. Umekosa adabu. Gana Mombasa.
You know, I have seen that particular video. My guys, kuna vitu siwezi control. Kuna venye Maribel alikuwa anatusiana. It is not funny, I know. It's not funny. Hata hatufai kucheka, we should not be saying anything. But when you see this particular whole situation, you be like, God damn it. Why Maribel? Mbona alifika to this particular, mbona condition yake ilimfikisha hii kona? Why? Why him? Yani kuna zile vitu hata yeye unajiuliza why? You know, these are the memories tutaishi kuwa nazo za Maribel. Ni kama tu venye Brian Chira wakati aliaga. Kila mtu anakumbuka kuna memories, Brian Chira akitoa drama na vitu zingine. The same to Maribel. Kuna alitusaidianga wakati wa maandamano. Alikuanga one of the voices.
Umekosa adabu. Me for no reason.
Wacha nikuonyeshe another video.
Una adabu eh.
Hii.
But then Lynn Ngugi alini block. Just because I said so. Lynn Ngugi, people tagged Lynn Ngugi in my stories. Okay, let me divert kidogo. People tagged Lynn Ngugi in my stories, and then they were like, "Oh, Brina," then I made a video saying I don't want to be hosted by Lynn Ngugi. Akani block, alini block, akwende huko. Me, I'm the Oprah Winfrey. So anyway, me, I'll be interviewed by Oprah Winfrey. Don't play with me. You are hanging. But then Lynn Ngugi alini block. Just because I said so. Lynn Ngugi, people tagged Lynn Ngugi in my stories. Okay, let me divert kidogo. People tagged Lynn Ngugi in my stories, and then they were like, "Oh, Brina." Then I made a video saying I don't want to be
I don't know, sijui kama mmesense kitu strange na our camera of late. Hey. Me, I don't know how to change these particular settings. It's a new thing. I don't know. But it's an upgrade. So kuna watu najua wataanza kucomplain, mbona kamera inakutoa hivi nowadays? Mbona? First of all, wacha mimi ni address that particular thing. The reason our camera is producing us in these original images, beautiful images, handsome images, is because it's a new camera. So wewe ukitaka kamera ikutoa hivyo, buy a new camera. Itakutoa vizuri. And I think this is a difference between cheap cameras and expensive camera. This is expensive camera. It's kinda of inatengeneza mambo, iko na a lot of things, eh? Skin tone, ina operate under, hata tukipunguza mwangaza it can still operate nice. Hiyo ingine imetusumbua for quite a while. So I think wale ambao wataanza kuuliza hiyo maswali, what about your images nowadays? They may change, your pictures they may change, mbona tunakuona in that particular way? It's because we have upgraded on something. So don't miss the old videos.
Now enjoy the new videos. This is the new we or the new us. Karibu hiyo sound ile us ya Mahaga. So Maribel, rest in peace. Now is your final day. Hii ndio ile siku wanaenda kupumzishwa na bipolar. Bipolar, my guy. Bipolar has not been a thing.
Try me niambie Wakenya about your mental condition. Try me. Ruto, nakupatia warning. Try me niambie Wakenya about your mental condition. Najua kwenye unaendanga hosi. Try me niambie Wakenya about your
Najua kuna mtu atasema maybe ni gava ilimtake out. No, no. Sio gava. But kuna mtu alimtenda hivi. Wacha nirudia topic yenye watu hawafurahiangi ikiongelelewa, but it's now so much important. Watu siku hizi wameharibika. People will take advantage of you, your whole family, na watakufanyia ile kitu because they don't like your success. Mnasikianga there is this particular na kuna these aunties and watu wanakanga ni kaa wachawi. Wakati wanaona umeanza kupaa na kupanda ukienda juu, they start getting tactics za kukuleta chini. Mimi huanga nawaita mashaito, waganga. They'll never want to see you succeed in anything. That's the reason I keep on saying, be careful on who you interact with, on who you show your success, on whom that you show you are capable of doing it. They may pretend to be your friends, but they are your enemies. And ladies understands this better. Kama kuna watu wanaelewa that particular thing very clearly ni madem. Mnaelewa how evil some of relatives can be. You know better. You know better the story. It is not me who should tell you the story. You already know how it keeps on happening. Wengi wanaifichilia, wengine wanaikwamilia, wengine wanasema cheza chini, but kuna watu ambao wako na tabia za uganga. Maribel wakati alipata kazi in the corporate world, akaanza kwenda juu, mambo yake ikaanza kuwa mazuri. Kuna one of the relatives hakufurahishwa na yeye, akamfanyia ile kitu, kapata bipolar. Unapatanga a lot of cases of bipolar ni mtu ambaye alikuwa anafanya vizuri until akapatana na this particular family member who did the thing. Hii si kitu nitaishi kuwafunza, ni kitu nitaishi kuwaambia. Be careful on who you interact with. Wadau, let us take a brief seconds for Maribel. Rest in peace. That's it.